Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea madarasa haya ya fiqhi na tumefika katika masala muhimu sana kuhusiana na kuchelewesha swala ama kuitoa swala ndani ya time. Naam. Tulimalizia darasa iliyopita tukitanabahisha kuwa hakuna udhuru wa kukosa swala. Jamani, ugonjwa sio udhuru wa kukosa swala. Kukosa fahamu, mtu akikosa fahamu time yote ya swala, aslan huyu hana akili. Sio kulala, kukosa fahamu, mtu yuko katika koma. Mtu huyu itakuwa hana akili, na ikiwa hana akili hana wajibu wa kuswali aslan. Huyu imetangulia kule tukisema kuwa swala ni wajibu kwa Muislamu aliyebalighi na mwenye akili. Kwa hivyo mtu ambaye hana akili hana swala, marhaba, yamekwisha. Lakini ugonjwa wa kawaida sio udhuru wa kukosa swala, hata kama ugonjwa ni aina gani. Maadamu akili yake anayo, swala ni lazima. Lakini bwana hawezi, ataswali kwa kulala, ataswali kwa kuketi, ataswali kwa hivyo hivyo, hawezi hata kutingisha kichwa, aswali kimoyo moyo. Kwa hiyo hili ni jambo pia utaona mara nyingi mtu akaenda hospitali, bwana mgonjwa wetu nini? Lau ukakosea, sasa kukosea ndio haki. Lau ukauliza vipi yuweza kuswali, utaambia atakula hawezi. Sasa yani sisi tumekuja tumefanya kuwa kula ni muhimu kuliko swala. Sio? Hata kama hatutaki kulisema hilo jambo, lakini ndio waqi yetu, ndio ukweli wetu. Kwetu sisi kula ni muhimu kuliko swala. Wewe ukienda hospitali yule mgonjwa muulize yuweza kula, yuweza kuzungumza, lakini yuweza kuswali usiulize hilo. Subhanallah. Na katika mambo ya kusikitisha ni kwa yule mgonjwa hali yake ni hiyo, na yeye ataka kutibika, yeye ataka vipi shifa, na Mwenyezi Mungu mwenyewe hamtii. Na hii ni hali ya mgonjwa, na pia mwenye kumchunga mgonjwa atapata hali ni hiyo, haswali. Kimuuliza, mapata kuswali hapa, basi umesababisha vita. Subhanallah. Na hii ndo najati yetu. Swala ndo itatuepusha na moto. Swala ndo mafanikio yetu, tutake tusitake. Swala peke yake ndo mafanikio yetu. Lakini sasa sisi tumeketi, hatuswali, hatujali na swala, tunajali na mambo mengine. Hamu zaidi kwenye dawa, hamu zaidi kwenye chakula, hamu zaidi kwenye nini, hamu zaidi kwenye nini, hamu zaidi nani waje kumuona, nani haji kumuona. Lakini kwenye swala hatuna hamu hiyo. Sasa sisi tunataka Mungu atutibu, tunataka Mwenyezi Mungu atupe shifa, lakini swala hatuswali. Itakuwaje hali namna hii? Kwa hiyo swala hakuna udhuru wa kuikosea, wa kuiacha mutlaqan. Mtu mwenye wazimu aslan yeye hana wajibu wa swala. Kwa hiyo hakuna udhuru wa kuacha swala, kuna udhuru wa kuichelewesha swala. Na tuko hapa sasa. Udhuru wa kuchelewesha swala, maulama watuambia sisi tutataja zile nyudhuru ambazo tuseme zaweza kutokea sana. Nyudhuru ambazo hazitokei sana hatutozitaja. Nyudhuru ziko nyingi, yani manake hata mtu ikiwa labda anamshughulikia maiti, yani yeye anashughulikia maiti, yeye ndiye mwenye kuosha maiti na anajua huyu maiti mimi nikichelewa kumuosha labda ataanza kubadilika. Basi pale tutamwambia lazima umuoshe, hata kama lazima umshughulikie yule maiti, umuoshe uende ukamzike, hata kama time ya swala itatoka. Hiyo ni udhuru, lakini ni jambo ambalo halitokei sana. Falmuhimu, nyudhuru ambazo zatokea sana na ambazo ndo muhimu tuzitaje. Maulama wanasema udhuru wa kwanza ni kulala. Udhuru wa kwanza ni kulala. Mtu akilala ule ni udhuru wa kuchelewesha swala. Yani mfano mtu saa 4 za mchana amelala, akalala, basi usingizi ukamtukua mpaka magharibi. Akiamka bwana ni magharibi. Vipi sasa adhuhuri na alasiri? Tumwambia ina neno, alikuwa amelala. Alikuwa amelala. Bwana Mtume katika hadithi sahihi imetokea, alikuwa na maswahaba wanatoka vitani na wakalala. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia Saidina Bilal awaamshe. Wakapitikia. Wakiamka Bwana Mtume akamwambia tutailipa hii swala. Kafaratu salati an yusalliha man nasiyaha idha dhakaraha, au man nama ala salatin au nasiyaha falyusalliha idha dhakaraha. Mtu ambaye amelala ama akasahau swala ikampita, basi aiswali akiikumbuka. Kwa hiyo lau mtu akapitikiwa na swala kwa ajili ya kulala, huu ni udhuru wa kuchelewesha swala, lakini lazima ile swala afanye nini? Ailipe. Lazima ile swala afanye nini? Ailipe. Na la ilaha illallah. Ukulala si ati ni udhuru automatic. Maulama wameweka masharti na maelezo. Kulala ni udhuru ikiwa mtu ataswali kabla ya time, yani atalala afwan, ikiwa mtu atalala kabla ya time. Yani mfano kama saa 4 mtu amelala, Ndo maanake saa 4 si time ya swala, kabla ya wakati wa dhuhuri. Kwa hivyo amelala kabla ya time ya dhuhuri, kisha ikaenda ule usingizi ukamchukua mpaka time ya dhuhuri ikatoka. Huyu ndo amepewa udhuru. Huyu ndo amefanya nini? Amepewa udhuru. Sawa? Lakini lau imeingia time ya swala, na tuelewane, time ya swala imefanya nini? Imeingia. Akalala yeye. Tutamwambia pale, si kila wakati ni udhuru, tutamuuliza. Yaani yule mtu, kila mtu ana hali tofauti tofauti. Yule mtu specific ataulizwa, je, wewe unajua kuwa utaamka kabla ya time ya swala kutoka? Akasema mimi najua nitaamka, nimeweka alarm ama nimemwambia mtu aniamshe au. Almuhim, ikiwa mtu anajua kuwa ataamka kabla ya time ya swala kutoka, basi haina neno. Anapewa ruhusa alale. Na lau akalala kisha akapitikiwa, manake labda alarm haikulia au alarm imelia hakuisikia au yule aliyemwambia amshe akasahau mpaka time ya swala ikatoka, pia huyu ni maadhur. Pia huyu amepewa udhuru kisheria, hapati madhambi. Tukisema mtu amepewa udhuru manake hapati madhambi. Manake maskini alikuwa anajua mimi nitaamka, ameweka zile asbabu za kuamka, ameweka alarm, amemwambia mtu atamwamsha, lakini akapitikiwa. Marhaba, mipango ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Kwa mtu kama huyu tutamwambia atalipa tu ile swala na hana madhambi. Mtu kama huyu hana nini? Madhambi, amepewa udhuru wa kuchelewesha ile swala. Sawa. Kisha pia maulama wanasema isiwe ni mazoea. Isiwe ni mazoea. Yaani hata yule mwenye kulala kabla ya time, mfano yeye amefanya kusudi usiku mzima amekesha, ikifika saa 10 za usiku ndio yataka kulala. Maarufu wewe ukilala hii time, yeye mwenyewe anajua mimi nikilala hii time alfajiri siamki. Mwambia huyu pia hana udhuru, huyu anapata madhambi mtu kama huyu, maana amefanya kusudi. Lakini la, mtu amelala saa 4 angalia, au saa 5 usiku, au yani amejipanga amelala saa 5 na ana nia ya kuamka vizuri alfajiri, hakuna neno. Kifika alfajiri maskini hiyo siku amepitikiwa, ambia haina neno. Mtu kama huyu amesameheka. Mtu kama huyu amefanya. Lakini tuelewane, ikiwa hajachukua kama mazoea. Ikiwa amechukua kama mazoea, mimi nalala na hata nikilala saa 4 alfajiri siamke. Sasa yule anapata madhambi. Wengi wa maulama wasema anapata madhambi ikiwa hajaichukua, ikiwa ameifanya mazoea kuwa alfajiri inampita na yeye haamki, ile itakuwa anapata nini? Anapata madhambi. Kisha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yule ambaye amelala ndani ya time ya swala sasa. Na tumeeleza yule alolala ndani ya time ya swala akidhania kuwa ataamka. Kuna mwingine analala ndani ya time ya swala, yani manake mfano adhuhuri imeingia saa 6:30. Yeye ikifika saa 7 akasema acha nilale. Tutamuuliza, je, wajua utaamka wewe by saa 9:30? Manake kabla ya wakati wa adhuhuri kutoka. Akasema mimi nikilala sasa ujue ni masaa 5. Tutamwambia hafai kulala yule. Na akilala anapata madhambi, na lau akalala swala ikampita ile ya dhuhuri, tutamwambia huyu hana udhuru wa kuchelewesha swala na anapata madhambi. Huyu hana udhuru wa kuchelewesha swala na anapata nini? Anapata madhambi. Kwa hivyo tukisema udhuru wa swala ama miongoni mwa udhuru wa swala ni kulala, ni kuwa yule lazima awe amelala kabla ya time ya swala kuingia, ndo anasameheka na hajaichukua kama ada. Yani hata ile time, hata ile swala ikimpita, tutamwambia huyu hapati nini? Hapati madhambi, lakini lazima ilipe. Kisha mtu mwingine katika ni mtu aina gani? Ni alolala ndani ya time ya swala pamoja na kujua kuwa yeye ataamka, pamoja na kujua kuwa yeye ataamka kabla ya time ya swala kufanya nini? Kutoka. Huyu pia ana udhuru na hapati madhambi kwa kuacha ile swala, na lau atawacha ataambiwa tu atailipa na hana madhambi. Lakini lau mtu amechukua mazoea kulala, hata kama yeye lala kabla ya time, lakini amechukua ni mazoea kuwa amekilala sasa baba ndo alfajiri imekwenda, lala saa 9 za usiku, amelala saa 10. Yule kwanza hana udhuru, kwa hivyo anapata madhambi na ile swala lazima ailipe vile vile. Lakini tutakuja kueleza kuna tofauti baina huyu mwenye udhuru na mwenye kutokuwa na udhuru katika kuilipa inshallah katika madarasa atakayokuja. Kisha mtu mwingine ni alolala ndani ya time ya swala, amelala yeye wakati wa swala adhuhuri saa 7 amelala na anajua mimi siamki mpaka 11. Huyu pia anapata nini? Anapata madhambi na hapewi udhuru wa kufanya nini? Wa kuichelewesha swala. Kwa hivyo huu ni udhuru ambao tumezungumzia leo, ni kuhusiana na kulala. Kwa hivyo kesho inshallah ama madarasa atakayokuja, afwan, tutazungumzia udhuru wa kusahau. Tutakuja kuzungumzia udhuru wa kusahau, na yana maelezo inshallah. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.